Bwana asifiwe sana.
Amina mama.
Changamoto katika maono. Maono yanajaribiwa, tunamwona Yusufu. Maono yana changamoto, lakini pia Yakobo sura ya kwanza mstari wa 3 Biblia inasema mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Maono yanajaribiwa, yanapingwa mahali, yanakataliwa mahali, we unang'ang'ana.
Ndio.
Unajua kujaribiwa kwa imani yangu kunaleta saburi.
Yes. Yes, amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Yohana 12:24 Biblia inasema, amini amini nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Mtu mwenye maono lazima utu wa kale ufe.
Yes.
Utu wa kale ufe, uchipuke mtu mpya unaofanana na Mungu, aseme kama Mungu, aone kama Mungu, awaze kama Mungu, atabiri kama Mungu apendavyo.
Ndio. Yes. Yes, amina.
Mtu wa maono akiri udhaifu.
Ndio.
Mimi naona mwaka huu siwezi kuishi ninavyojisikia mwaka huu, siumalize, na ukweli hautaumaliza, kwa sababu wewe ni nabii wa maisha yako.
Ndio.
Umekiri, kanusha, kataa.
Yes.
Joeli sura ya 2 mstari wa 28. Yoeli sura ya 2 mstari wa 28 anasema, hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Tena juu ya watumishi wenu waume kwa wake, wanawake, katika siku zile nitamimina roho yangu, nami nitaonyesha mambo ya ajabu katika mbingu na katika dunia. Mpigie Bwana makofi ya shangwe.
Yes, amina. Ndio.
Tena itakuwa baada ya hayo, baada ya hayo mapito, baada ya hayo madeni, baada ya hayo magonjwa, anasema nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili.
Yes, glory. Ndio.
Wazee wataota ndoto.
Ndio.
Sio wazee katika umri, wazee katika Bwana.
Yes.
Mtu anaweza akawa kijana, lakini katika Bwana ni mzee.
Ndio.
Ametembea na Mungu maili nyingi, lakini kwa umri ukiangalia ni kijana, lakini rohoni ni mzee.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.